Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabi Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu ni sahabi ambaye alijiwekea ahadi ya kumpa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadia kila siku. Tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohamia katika mji wa Madina katika kipindi cha miaka 10, hakuna siku iliyopita isipokuwa Saad ibn Ubada alimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi. Kama mwaka una siku 360 na kitu, piga mara 10 kwamba kila siku ilikuwa zawadi inafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Saad ibn Ubada. Na katika dua yake muhimu ambayo naihusia nafsi yangu na nakuhusia ndugu yangu kuiomba, Saad ibn Ubada alikuwa akiomba kwa kusema, Allahumma la yasluhu li alqalil wala asluhu lahu, ewe Mwenyezi Mungu, mimi kidogo hakinitoshi, naomba nitajirishe, naomba nifungulie milango ya riziki ili niweze kufanya kheri, wala mimi sifai kwa kitu kidogo, yani hafai kwa umaskini. Kwa hiyo alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie milango ya riziki, na alikuwa anajiepusha kwa Mwenyezi Mungu na swala la umaskini ili aweze kutoa zaidi na zaidi. Na kweli Saad ibn Ubada hakuwahi kupungukiwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alimkunjulia. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tutoe halafu tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe, na tumwambie kabisa kwamba umaskini hatuwezi, wala umaskini hautuwezi sisi. Mwenyezi Mungu tufungulie milango ya riziki. Omba utajiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamuomba Mwenyezi Mungu tajiri mkwasi, hawezi kukunyima muda wa kudumu. Una ikhlas na una yaqini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajazakumullahu khairan.